Tunaambiwa bodi ya mchezo wa bahati nasibu imezitaka kampuni zinazoendesha michezo ya bahati nasibu maarufu kama betting kuanza kulipa kodi ya mapato mara moja kabla ya ukaguzi haujafanyika katika ofisi zao. Ahmed Ali akiwa Dar es Salaam ametazama habari hiyo kwa undani zaidi.
Mwenyekiti wa bodi ya michezo ya bahati nasibu Abbas Tarimba ametoa agizo hilo wakati akikabidhi hundi kwa kijana Kiboko Samaki ambaye amejishindia shilingi milioni 20 baada ya kucheza bahati nasibu kupitia kampuni ya M-Bet. Katika makabidhiano hayo, Kiboko Samaki amekabidhiwa shilingi milioni 17 ambapo milioni 3 zimekatwa kama malipo ya kodi, hali iliyomfurahisha mwenyekiti Abbas Tarimba.
Kwa mwezi huu katika ulipaji wa kodi au mabwana, kwa mwezi wa Novemba wamelipa kodi ya shilingi milioni 245 moja kwa moja imekwenda serikalini.
Kijana Kiboko Samaki kutoka mkoani Mara ameshinda bahati nasibu hiyo baada ya kutabiri moja ya mchezo wa ligi kuu ya England, ambapo anaeleza kuwa alitumia shilingi 1,000 tu.
Lakini kwa hawa jamaa, hata kama uko porini unachunga ng'ombe, unaweza ukafanya hiyo beti kwa simu. Kwa mfano, simu niliyotumia kubeti ni simu tu ya tochi hii hapa jamani, sio smartphone, ni simu tu ya beti hii hapa. Naweka kwenye pesa kiasi changu, naingia kwenye game, naanza kuplay. Kwa kweli nawashukuru sana kwa sababu wanaweza kufanya ndoto za mtu kuwa yani kufikiwa kama zangu zilivyofikiwa leo. Mimi nilikuwa na ndoto ya kufanya digrii ya pili katika chuo kikuu cha Makerere baada ya kufanya digrii yangu ya kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Naona ndoto zangu zimekwenda kutimia. Kwa kweli nichukue fursa hii kuwashukuru.
Ama kwa hakika kulala masikini kuamka tajiri. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.